Tambua Rafiki wa Dhati.
Uko poa? Hata mimi niko poa. Nafanya kitu inaitwa Tambua Rafiki wa Dhati. Tambua Rafiki wa Dhati ni utafute rafiki yako hapo yule unaamini unaweza muomba kitu ukiwa na emergency ya kutumia, umpigie simu umuombe anything kutoka 1,000 kurudi chini. Akikutumia mimi nakurudishia hiyo yenye atakutumia. Anything from 1000 kwenda chini.
Kwenda chini.
Na umpigie na uweke round speaker tusikie.
Haitakuwa
Eh?
Yangu iko
Itakuwaje sasa na mpaka isikike ndio watu wajue.
hiyo
Na ukimpigia na yake kuna shinda loud speaker. Sasa umekosa hiyo dhao. Na wewe hauna simu hapo? Ama uende pia ukuje ujaribu bahati. Lakini wewe unaweza enda uambie mtu nikikupigia uweke pesa. Tunataka ile ya emergency. Ile ambayo hautakuwa umeelezea mtu. So hiyo haina loudspeaker.
Hello sir. Uko salama? Pia mimi niko mzima. Nimepata na kaimajize kidogo. Naomba uniokolee kama ngiri 1 kwenda chini. Niokolee tu kwa M-Pesa, niko na kaimajize kidogo nitashughulikia. Eh? Sawa sawa. Sawa sawa mkubwa. Inahitajika saa hii saa hii. Eh? Sawa sawa. Sauti itafika kweli.
Kuna mwingine? Kama uko na mwingine jaribu pia. Spika yake iko wapi?
Hello. Hello. Uko sawa? Nimepata na kaimajize kidogo. Naomba uniokolee kama ngiri 1 ama kuenda chini hivi nikashughulikia, nitashughulikia mambo. Umetumia? Sawa sawa.
Kuna mwingine? Marafiki siku hizi hawasaidiani.
Kabisa.
Ndio maana yake tuko na issue inaitwa Tambua Rafiki. Hata 500 sio lazima iwe ngiri 1. Nakupea chance ya mwisho ya tatu.
Ni aje?
Nimepata na emergency, lakini niokolee ile pesa uko nayo kwa M-Pesa nitarudisha. Nitumie tu yenye uko nayo. Eh, nitumie nitashughulikia. Haya.
Unaweza pata kitu. Tumiana kuwekea tu saa hii.
Hey, marafiki bwana, watatu sasa wamekataa.
Hawapatikani, unaweza lala njaa.
Kabisa hapo nimeamini.
Ndio maana yake tuko na hii show ya Tambua Rafiki.
Hello. Na nani? Yes. Utanipata huku pande ya church. Patia waende simu. Hello.
Mzee, habari yako?
Nzuri.
Uko salama?
Eh.
Uko salama?
Eh.
Tunafanya show inaitwa Tambua Rafiki.
Eh.
Tambua Rafiki ni wewe unapigia rafiki yako yule unaweza kuwa naye ambaye unaweza fikiria, ambaye unafikiria ukimwambia akutumie kitu uko na emergency atakutumia.
Eh. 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 Eh.
Ukimtumia umwambie uko na emergency fulani, akikutumia hiyo pesa yenye atakutumia, unajua huyo ni rafiki yako ya kweli, mimi nakurudishia ile pesa atakutumia. Naye unaona uko naye unaweza omba kitu.
Sina hiyo.
Hauna rafiki?
Mm.
Sawa mzee.
Mm. Nitaongea na huyu.
Wangu ameshughulikia.
Mm. Huyu ametumiwa,
Yaani mko na pesa hapa.
huyu ametumiwa na Doreen. Ametumiwa 1000. So tunamrudishia 1,000 yake, na uambie huyu ulimwambia ilikuwa ni test.
Eh.
Sasa umejua yeye ni rafiki yako ukweli, unamrudishia pesa yake.
Sasa ndio huyu.
Kwanza muitike.
Hello. Hello. Nimepata message. Sasa kuna kipindi kinaitwa Tambua Rafiki. So nimepatana na wao akaniambia nijaribu rafiki yangu mwenye anaweza pigia simu nikiwa na emergency, kama anaweza nitumia pesa. So baada ya ukitumiwa ile pesa yenye unatumiwa, wanakurudishia pesa yenye umetumiwa. So pesa yako nitarudisha tu saa hii saa hii. Kinaitwa Tambua Rafiki. Sasa wewe ni rafiki yangu wa dhati kabisa. Haya.
Asanti. Sasa tunamrudishia 1,000 yake, arudishie mwenyewe na umwambie asanti, ulikuwa unatafuta rafiki wa kweli kutoka kwa kipindi inaitwa Tambua Rafiki wa Dhati. Sawa?
Kabisa.
Niambie namba yako.
0707.